Mbunge wa zamani wa Kisesa mkoa wa Simiyu Luhaga Mpina ni mwanachama halali wa chama cha ACT Wazalendo na tayari amekabidhiwa fomu ya kugombea urais kupitia tiketi ya chama hicho. Taarifa za uhakika ndani ya ACT Wazalendo zinasema mwanasiasa huyo tayari amekabidhiwa kadi ya wanachama wa chama hicho cha upinzani na fomu ya urais siku ya Jumatatu Agosti 4, 2025. Hatua hiyo ni ukurasa mpya wa kisiasa mara baada ya CCM kulikata jina lake kati ya watiania wa ubunge wa Kisesa kwenye mchakato wa ndani kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka huu. Taarifa za kujiunga na ACT Wazalendo zinakuja wakati chama hicho kimefanya vikao vya kamati ya uongozi, kamati kuu ya halmashauri kuu kuelekea mkutano mkuu unaotarajiwa kufanyika siku ya Jumatano Agosti 6. Picha mbalimbali zimeonyesha Mpina akiwa na kiongozi wa ACT Wazalendo Dorothy Semu wakimsajili kwa njia ya kidijitali. Katika picha hizo, kiongozi mstaafu wa chama hicho Zitto Kabwe alikuwepo pia, huku wote watatu wakionekana kwenye tabasamu zito. Kwa mujibu wa chanzo hicho, huenda kada huyo mpya akatambulishwa katika kamati kuu ya halmashauri kuu leo kabla ya mkutano mkuu hapo kesho siku ya Jumatano. Kikao cha kamati kuu ya chama hicho kimeanza mchana huu kikiwa kimechelewa kutokana na mvutano uliokuwepo kati ya aliyepangwa awali kuwa mgombea wa urais wa ACT Wazalendo ambaye pia ni kiongozi wa chama hicho Dorothy Semu pamoja na viongozi wengine.